Hayawi hayawi sasa yamekuwa, na hii ni mara baada sasa ya kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwa muda mrefu kuhusiana na klabu ya Yanga pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki kutoka katika taifa la Burkina Faso ambaye alikuwa akicheza katika ligi ya Ivory Coast akiwa na klabu ya ASEC Mimosas. Kuna taarifa sasa ambazo zimetoka kwamba tayari kijana huyu amekwisha kuanza safari ya kufika hapa katika taifa la Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa imeelezwa kwamba Stephane Aziz Ki ameagwa siku ya jana na timu yake ya ASEC Mimosas mara baada ya mchezo wa kumaliza msimu wa mwaka 2021 2022 wa ligi kuu katika taifa la Ivory Coast. Awali kabisa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika walipanga kumleta Stephane Aziz Ki siku ya Jumatatu hapa Tanzania, lakini mambo hayakwenda sawa, na hivyo siku ya jana kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM Engineer Hersi Ali Said amethibitisha ujio wake akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole Ethiopia, ujio wa kiungo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki amekwisha kuanza safari usiku kutoka katika taifa la Ivory Coast sambamba na wakala wake kuja katika taifa la Tanzania, na imeelezwa kwamba siku ya leo atakuwa akitua nchini na ataunganisha ndege ya moja kwa moja kwenda katika jiji la Arusha kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa fainali kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, mchezo ambao ni wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam hapa Tanzania. Sasa tunasubiri kuona kama atafika na kitu gani ambacho kitaendelea, lakini kwa mujibu wa taarifa hizi sasa, hii inamaanisha kwamba mchezaji huyu ni moja kwa moja anakwenda kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na kuondosha ule uvumi ambao ulikuwepo hapo awali akihusishwa na klabu mbili za Tanzania, yani Simba pamoja na Yanga. Una mtazamo gani kuhusiana na ujio wake? Sisi tupatie komenti yako hapo chini, halafu itatufikia na tutaisoma bila kuwa na wasiwasi wowote ule, na kila kitu kinakwenda sawa.